Na baadhi ya wabunge kutoka chama tawala cha Kenya Kwanza wamepinga vikali pendekezo la mswada wa kurekebisha katiba uliowasilishwa na Seneta Samson Cherargei unaodhamiria kuongeza muda wa kuhudumu wa viongozi kutoka miaka 5 hadi 7. Wakiongozwa na mbunge wa Gichugu Githinji Gichimu, wabunge hao walitaja mswada huo kuwa tisho kwa demokrasia ya taifa hili.
If it will ever see its light and come to the National Assembly, I want to hereby confirm that after consultation with as many members of parliament, they've said that it will be dead on arrival.
Those two important institutions, the executive and the legislature, were never consulted by the mover of that bill. It is purely an individual bill and the government has nothing to do with it.
And this is to let you know, as women leaders, we know the challenges our country is facing. And I believe an extension of the term limit is not one of them, and it is not one of our priorities.
Matatizo ambayo yako katika nchi hii ni mengi, ambayo yanatupasa sisi ambao tumechaguliwa kuyatatua, sio kutatua au kuongeza mambo ambayo yanatufaidi sisi.
Leaders of Kenya Kwanza and UDA, we don't support, we don't associate with it, because even if you are given 5 years and you don't make use of the 5 years, even if you are given 15, 20 years, you still don't make use of it.